Hamjambo. Kwa nini Mkristo ambaye ni mtu mzima awe na haja ama awe na shughuli ya kujifunza katekisimu katika umri huu? Hebu niwakumbushe. Jambo la kwanza ni kwamba katika kuisoma katekisimu, Mama Kanisa ametuwekea historia ya wokovu wetu tangu Mungu mwenyewe alipoumba ulimwengu mpaka akawa na wale tunaowaita manabii, mpaka Kristu mwenyewe akaja na kutupatia lile tumaini la kuokolewa kwetu wenyewe na kuishi pamoja na Kristu. Hiyo ni sababu ya kwanza, kujifunza haswa historia yetu kama Wakristu ni gani. Alafu jambo la pili ni kuangalia kwamba katekisimu katika kuisoma tunakuja kumwelewa Kristo zaidi, kwa kuwa tunaweza kuiangalia katekisimu kama ufafanuzi wa maandiko matakatifu ama ufafanuzi wa Biblia. Kwa hivyo tunapoisoma tunakuja karibu na Kristu mwenyewe. Na ni nani ambaye ni Mkristu hataki kumwelewa Kristu zaidi na kuwa rafiki yake na kuwa karibu naye iwezekanavyo? Alafu jambo la tatu, na ninatamatisha kwa leo, ni kwamba tunapoisoma katekisimu tunaelewa jinsi ya kuishi maisha yetu kama Wakristu, na pia tunaelewa jinsi ya kuishi pamoja na wengine, kwa kuwa tunaelewa kwamba kanisani sisi sio Wakristu peke yetu, sisi ni Wakristu pamoja na jumuiya nzima ya Wakristu. Kwa hivyo ujipe ile bidii, ujipe ule moyo wa kuisoma na kuielewa katekisimu. Mungu akubariki na uwe na mchana ama jioni njema mahali popote ambapo unausikiza ujumbe wangu.